Kwa majina naitwa James Njoroge, Mkenya lisi, mfuasi wa Raila Amolo Odinga na pia ule jamaa peke yake Kenya mzima anapatia president ndimu. Ile ingine tulimpatia hiyo mchungwa hakupewa. Mimi niko na hiyo chungwa, yeye ako na ndimu. Nataka kusema hivi. Unajua, I failed to understand whatever happened yesterday at Coast for the security of the president. You know, people still don't know this history. Security of president cannot be compromised. Na kama kuna kipindi pia tuambie kama Wakenya because we are worried. Mimi I'm not a Luo, but I remember kuna siku the bridge of President ilibreakiwa in 1969 between the President Kenyatta and Jaramogi Oginga Odinga because mtu alirusha tu mawe kwa president, alirusha mayai kwa President Kenyatta. Watu waliuliwa mpaka saa hii. That's why bado kuna beef between the Kikuyus and the Luos. So jana vile ile kitu ilitendekea president pale, president angeuliwa ama kitu baya ingetendeke, tungekuwa na nchi. So that's why unajua I fail to understand hii kitu bado inakuanga ni corruption. Kwa sababu gani? Wale wanachukuliwa kwa security purpose, kama polisi wakichukuliwa na jeshi wanachukuliwa na connection, si kwa mtu amekuwa qualified. Yes, because sasa labda kwa hao watu walipeleka tu makazini yao, so they don't protect president according. Hiyo kitu inaendelea mpaka US sasa bado wako na affected because kuna siku JFK Kennedy pia alikuwa assassinated in US. Imeleta beef mpaka leo. So na alikuwa anasema kana black, and that's why wa whites wa Americans wanachukia blacks. Na hiyo ndio that's why black pia wanachukia the whites of America. So kitu kama hiyo itaki tutendekea hapa. Sasa president angeuliwa ama kitu mbaya Mungu ametupenda sana. Kitu mbaya ingepandia tendekea president, tungekuwa confused as a country. Na that's why mimi nasema hivi, na mimi ndio nilisema, you know, we are living in a confused nation. That's why nilisema degree holders are looking for job, job holders are looking for degree. Wale wako kwa ndoa, those who are single want to be married, those who are married want to be single. You see, wale ungefaa protect the president, ndio president walikuwa na protect jana. So how what do they want to mess up our country? Yes, that's very bad. You cannot compromise security of the president. Na president pia tuambie kama ni kipindi, watuambie pia because security ya president huwezi chezea. Kama huyo rafiki yangu ako hapo nyuma alijua kitu ilitendekea the Luos and the Kikuyu ile siku Kenyatta na Jaramogi alirushiwa mawe nini mayai Kisumu. Watu walifaguliwa. Sasa jana president pia angekufa pale. Wananchi wa bure tu wangekufa kwa sababu ya vitu kama hizo. So hata kama hiyo kuna watu wanacheza drama wanataka kipindi kwa security ya president, watoke kitu kama president should be protected. Na kama wanataka ku risk the right for president ndio ionekane hatutaki, because sasa hiyo unaweza kusema ni opposition. Opposition gani unaingia kwa mambo ya nini security ya president? Hayo ni mapepo. These people should go, just go home. Kuna wengine walichukuliwa pale kwa polisi ya protection ya president kwa sababu ya ukazi na hawajakuwa qualified. Yes. Tunataka tu tuweke tu president, kama Wakenya wataamua kumrudisha 2027 irudishwe, lakini kama wanamkataa pia wamkatae, but sitaki kwa mcheze kipindi pindi ndio muonee president huruma. Hiyo tumetaki sisi kama Raila Amolo Odinga, wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga anatuachia kwamba tutasimama kwa wale wananchi yako, hatuwezi enda kwa mtu mwingine. Kama wewe ulidanganya wananchi, hiyo ni yako. Sisi tunaenda kwa wananchi. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, tutaki laana ya Raila Amolo Odinga. Sisi bado tuko steadfast na Raila. Raila Odinga alituachia democracy, Raila Odinga alituachia ODM, Raila Odinga alituachia nini? Mimi kama mwingine nimeongezea, I will protect Raila Odinga family. Hii mambo pia wengine pia wanakuja wanadharau the Raila Odinga family, mwingine pia alikuja. Kama mwingine juzi hapa huyu nani huyu Mbadi anajaribu kufukuza, anajaribu kutusi the nini Raila Amolo Odinga family, na Raila ndiye amemjenga. Wanasema vitu zingine hazifai. Let them not force us to kufuata president. Sisi ndio tunajua bana. Kama president alipromise Wakenya afanye hizo mambo, Wakenya watamrudisha kitu wana nini? Ruto, President William Samoei Ruto, you will not be voted in kwa sababu Luos are defending you or other supporters or ODM are defending you. Utarudishwa kwa presidency kama umefanyia Wakenya vile ulikuwa umesema. Ulikuwa umesema mtungi ya gasi itakuwa 500. Imekuwa hivyo. Kama hiyo ni nini ndimu. President, ulisema utapatia vijana 1000 kazi kila mwaka. Umepatia? Kama sivyo ni ndimu. Ulisema wamama watakizaa watapewa pampers bure. Umewapatia? Kama sivyo ni ndimu. Mpaka hata juzi president ulisema kwamba utakuja kujenga kanisa pale State House, watu wa Kenya ndio waokoke. Hiyo kanisa imejengwa, na kama haijajengwa unafikiria nini? Hiyo ni ndimu. So Mr. President, pole. Hata watu kufanyia ukarabati ingine wana they are bridging security yako ndio uonene huruma, tunataka kufanyiwa nini? Hao Wakenya wako rada kama mimi Njoroge hapa niko rada 18, niko rada yako kama nimekuonea 18 vile unakuja. So wewe fanya kazi yako, na president pia nakuomba hivi. Wacha na hii mambo ya launching. Wewe fanya kitu inaitwa completion. Maliza projects. Wacha kuanza projects bana. Because hata pesa kuna ya kuanza hizo ma project. Wewe maliza launch, wacha kuacha na launching. Because President, tumeng'ang'ana hapa sana Mr. President. Please, na tunakuomba hivi Mr. President. Hata ukilemewa sana, because sasa hii kama sisi Raila Amolo Odinga alituachia kwa ODM, na naona kama kuuza hapo ndini, kuuza hapo kwa ODM pia imekuwa ngumu because ukienda kwa wananchi, wananchi wanaturusha mpaka mawe. Tumelemewa sana.
Vitu vya bidhaa unapandisha kila saa. Kila saa unaongeza bei ya mafuta, kila kitu. Na kuomba hivi Mr. President, kama mfuasi wako, please punguza hata bei ya sweet kwa watoto. Ndio tuweke watoto kwa box, tuwekee wazazi wao box. Hii mambo yako kila kitu napanda panda. Mpaka zile vitu zilikuwa tunapewa free kwa hospitali kama nini, trust imepanda bana. Hakuna kitu ya free siku hizi. So we are as a country tuko na challenge kubwa sana. Kazi hakuna, tunakosana mabibi. Yes. So we are living in a confused world bana. Kenya is the only country where people are confused. Degree holders are looking for job. Job holders are looking for degree. Wale wako single wanataka olewe. Wale wako olewe wanataka kuwa single. Unaona hiyo confusion? Na wewe unaongeza pia na security yako. Sasa hii nimeona security because ulikuwa unajua kuna nini, kuna demonstration. Hao wengine wako kwa wengi hapa town, kila mtu polisi wako hapa wengi wamejaa mpaka kwa teeth. Lakini yako security yako inakuwa nini? Hapa pale ni kipindi bana. Yes, Raila Amolo Odinga hakuna siku alikuwa breach security yake na tulikuwa tunalinda na raia. Na wewe unalinda na watu wamekuwa train. Haya ni mapepo bwana, Mr. President. Mimi kama mfuasi wa Raila Amolo Odinga, nitawachia hapo, nimechoka kabisa bwana. Tumeng'ang'ana bwana, tumejaribu kukuuza na tunakuwa na challenge. Kwa hiyo machache nasema thank you so much, may God bless Kenya. Kuja ukonge.